Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi najua unapoziona hizi sura bwana, unajua tunachozungumza hapa ni michezo, michezo na sisi. Nikwambie tu kwamba shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeshatoa zile kategori zote za wachezaji bora, magolikipa bora kwenye upande ule wa kombe la shirikisho maarufu kama CRDB Federation Cup, ambapo baadhi ya vipengele watu wamekuwa na maneno mengi sana, mijadala imekuwa ni mizito sana, lakini baadhi ya wachambuzi bwana, mambo yamekuwa kama ni mtelemko hivi kwao, kwa sababu wao ni wazee wa data. Niko hapa na Faraji ambaye yeye atatupitisha kwenye moja na mbili kwa kile kinachoendelea. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Tengu na hii ni Kishamba TV. Karibu sana, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Mzee wangu, tuko vizuri?
Nipo vizuri sana mzee, vipi?
Freshi. Siku mbili tatu hizi tumepotezana, lakini tumekuja kukutana na tumekuja kukutana kwenye kipindi kizuri, kipindi ambacho kama sio juzi jana shirikisho bwana limetoa hizo kategori za nani mchezaji bora, nani golikipa bora. Kipengele ambacho wewe katika vile vimetoka, kipengele ambacho unakiona kabisa hichi ni kigumu kutoa maamuzi ni kipi?
Kwanza kabla ya kutoa maamuzi, tunapaswa kujua nini maana ya tuzo.
Okay.
Tuzo ni kama kitu ambacho kinatolewa kwa watu ambao wanahusika kutokana na performance nzuri ndani ya msimu. Tunajua kwenye ligi yetu kuna timu 16 ambazo kuna wachezaji ambao wanashiriki mashindano hayo kwa ligi kuu, na kabla ya ujio wa corona wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa na timu moja ni 30, ambapo hao ndio walikuwa wachezaji ambao wanatambulika kwenye kalenda ya mashindano tofauti tofauti. Kwa hiyo ukichukua kwenye timu zako 16 ukizidisha mara 30 unapata wachezaji 480 ambao hao ni 30 kabla ya corona, lakini baada ya corona, corona effect ikatuongezea namba kutoka 30 mpaka 40. Kwa hiyo ukichukua wachezaji 40 mara 16 unapata 640 wachezaji sasa kwenye timu zote 16. Maana yangu ni nini? Maana yangu mpaka unaingia kwenye kategori ya kuwa golikipa bora ama mchezaji bora unakuwa unatoka kwenye hiyo idadi ya hao wachezaji. Maana yake sio idadi ndogo, ni wachezaji wengi sana. Lakini kwa nini wanachaguliwa watatu katika wachezaji wengi? Maana yake wamefanya zaidi ya kawaida kulinganisha na wale wachezaji wengine. Hiyo ndio pointi ya kwanza ambayo ndio sifa namba moja inayomuingiza mchezaji kuingia sasa kwenye kategori ya golikipa bora, beki bora wa msimu, kiungo bora wa msimu, mshambuliaji, mfungaji bora kutokana na performance wise kwenye mashindano tofauti tofauti. Sasa ukirudi kwenye kategori ndo tunaanza sasa moja moja washiriki na kitu gani ambacho wamechangia, kwa sababu pia kwenye kuchangia wanazidiana. Kuna mchezaji ambaye ameipa timu ubingwa na amechangia vizuri, kuna mchezaji mwingine hajaipa timu ubingwa lakini ameiweka timu katika mazingira mazuri kutokana na quality ya timu yake ama wachezaji ambao wanahusika kwenye timu yake. Kwa hiyo kwanza hilo ni jambo la kwanza. Ndio hapo sasa tukija kwenye golikipa bora tunaona namba inaongea. Kuna Ley Matampi, Djigui Diarra na Ayubu Lakred. Ukiangalia kwenye hiyo category hakuna golikipa mzawa. Maana yake inakupa jibu kwamba top performers wote ni wageni. Hapo maana yake tumeshakosa tuzo sisi kama Watanzania. Jambo la kwanza. Atakayeshinda ni yule ambaye atakuwa na namba kubwa ya takwimu zake kutokana na eneo analocheza hilo la golikipa. Ukiangalia kwa karibu karibu, nani ni zaidi kwenye clean sheet? Ley Matampi 15 kwa 14. Djigui Diarra msimu huu amezidiwa clean sheets na Ley Matampi. Kwa hiyo interval ya clean sheet moja. Lakini Matampi amemaliza nafasi ya ngapi? Ya 4. Unaweza ukaangalia ni namna gani ubora wake umepunguza magoli mengi kuingia langoni. Matampi amefanya saves nyingi sana, karibia 37 ambazo zilikuwa direct kwenye goli ambazo ameziokoa. Maana yake kama asingeziokoa ilikuwa ni magoli. La kwanza. La pili, ameipa nini Coastal Union? Ameipeleka kombe la shirikisho. Maana yake ni sifa nyingine. Japokuwa hajashinda ubingwa, lakini ana namba kubwa clean sheet kuliko Djigui Diarra na Ayubu Lakred. Simply unaweza kaondoka na Matampi kwenye namba ya kigezo kikubwa kwamba amewazidi hawa takwimu, na ndio takwimu ambazo Zinatumika sana. Umemzidi nini mpinzani wako ambao unashirikiana naye kwenye hiyo category? Hapo tayari unatoka. Beki bora wa msimu. Ukiangalia kuna Ibrahim Bacca Mtanzania, Mohamed Hussein Mtanzania na Yao Kouassi Toura mwa Ivory Coast. Hapa pia hao wachezaji utawatem kutokana na position, kwa sababu wanasema position ina determines roles. Yani sehemu unayocheza ndio inaamua majukumu yako ni yapi. Kwa hiyo ukiwa defender, maana yake jukumu lako la kwanza ni kuzuia ili mradi golikipa wako asifikie kirahisi. Kwa hiyo ukiangalia katika hawa wote watatu, wote ni bora, lakini kuna mmoja ambaye atashinda tuzo kutokana na ubora zaidi. Kwa hiyo kuna ubora pia hapa unapishana kutokana na nini? Michezo ambayo amecheza mchezaji na kile ambacho ameweza kukifanya ndani ya kiwanja. Kwa mtazamo wangu katika tuzo hii ya eneo hili la beki bora msimu, mimi nitaenda na Ibrahim Bacca kutokana na namba ya michezo ambayo amecheza, lakini pia ile ari ya upambanaji, namna ambavyo walikuwa wanafuta makosa mengi sana. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza pia kwenye kublock. Yaani kublock mpira ambao labda ulikuwa unaenda golini, kipa amepotea, wewe unaweka kama mgongo mpira utoke nje. Kwa hiyo hapa namuona Ibrahim Bacca kuchukua hii tuzo. Ukitoka hapo unakuja eneo la kiungo bora wa msimu. Hapo ndio unaona kuna wachezaji kama Kipre Junior, unamuona mtu kama Aziz Ki, unamuona mtu kama Feisal Feitoto. Ukiwaangalia kwa ujumla hao wote ni viungo washambuliaji. Maana yake kitu ambacho kitawabeba ama kitambeba mmoja wapo ni namba ya magoli na namba ya assist katika mashindano ya ligi kuu. Na ukiangalia tayari mtu mwenye namba kubwa anajulikana ni nani. Aziz Ki magoli 21, assist 7, Feitoto magoli 19. Unapata picha. Kipre Junior magoli 9, assist 9 tayari. Kwa hiyo hapa tayari unaona kabisa Azizi kwenye position atakuwa wa kwanza kwa performance wise. Ya pili atakuwa Fei, ya tatu atakuwa Kipre Junior. Lakini swali jingine la kuuliza na kuwajibu watu, je, hayo magoli yako mengi yameisaidia nini timu? Yes, ukija hapo pia unaongeza sifa nyingine kwa mshindi. Umefunga magoli mengi, timu yako imechukua ubingwa, tiki. Kwa hiyo maana yake utaenda na Azizi kwa sababu magoli yake mengi amechangia Yanga kuwa bingwa. Kwa hiyo kwenye kategoria ya kiungo bora msimu kwangu namuona Aziz Ki akichukua hii tuzo. Ukumbuke hapo tayari yeye ni mfungaji bora, haina doubt, kwa sababu tayari ana magoli mengi kuliko wote. Hilo limeisha. Inakuja kategori ambayo ni ya MVP, Most Valuable Player. Yule mchezaji ambaye ana thamani kubwa zaidi kwenye ligi katika kalenda ya mashindano. Hapa kwa wachezaji 8. Katika wachezaji 8 sisi kama taifa tumetoa wachezaji watatu. Unamwongelea Zimbwe Junior, unamwongelea Ibrahim Bacca, unamwongelea na nani? Na Feisal Feitoto. Lakini assessment ya hapa pia ni vipi? Hapa ndio utaona ugumu unavyokuja. Kuna namba nyingi ambazo tayari ukisema uende na namba utamchukua mchezaji ambaye ana namba kubwa kuliko wengine. Na bahati mbaya hizi tuzo asilimia kubwa wanaoshinda ni hawa ambao wanacheza safu ya juu kwenda kwenye mshambuliaji wa mwisho kufunga. Yaani naongelea viungo washambuliaji na mshambuliaji. Huwa duniani kote possibility yao ya kushinda ni kubwa sana endapo anashindana na goalkeeper ama anashindana na defender, kwa sababu dhana kubwa ya takwimu, watu wengi ambao wanaamini takwimu huwa wanaamini takwimu ni kufunga na kuassist. Maana yake kuna takwimu nyingine wao kwao sio vigezo vikubwa, japokuwa ni vikubwa zaidi kutokana na roles and position. Ndio narudi pale pale mwanzo kwamba nafasi unayocheza ndio itaamua majukumu yako wewe. Kwa hiyo kwa mfano goalkeeper, yeye kazi yake ni kufanya saves. Saves ndio zinadetermine number ya clean sheets. Ndio unavyo save unaweka lango lako salama, unakuwa na clean sheet nyingi. Hiyo ni credit. Beki namna gani unaweza kuzuia washambuliaji wasimfikie golikipa wako kirahisi. Kwa hiyo naona kuna namba ambazo zinakuwa zinawabeba zaidi wa nini wachezaji ambao wanacheza juu. Kwa mfano, tangu ashinde tuzo ya mchezaji bora wa dunia beki Fabio Cannavaro mwaka 2006, hakuna mchezaji mwingine wa idara ya chini, sio golikipa, sio beki ama sio kiungo ukabaji ambaye amefanyaje, ameshinda hiyo tuzo. Maana yake takwimu zikaja zikambeba Messi, Ronaldo. Kwa hiyo hapa pia ukienda kitakwimu still Unaenda na Aziz Ki. Kama hutapepesa utaenda na Aziz Ki. Kwa sababu gani? Amewazidi kila kitu watu ambao wanashiriki nao, hususan hao washindani wenzake ambao wanacheza kwenye hiyo nafasi, namuongelea Fei na Kipre Junior. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu Aziz Ki ana asilimia kubwa ya kuwa MVP wa msimu wa 23 na 24 uliotamatika kwenye ligi yetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Aziz Ki ana possibility kubwa sana ya kuwa kiungo bora, ya kuwa MVP na kuwa top scorer.
Yes, top scorer unaiondoa kwa sababu tayari ameshashinda, ana magoli 21.
Okay.
Hiyo tunaachana nayo. Kwenye hizi mbili ndio ambazo sasa anashindana na watu, lakini anaoshindana nao asilimia kubwa ni ngumu sana kumuona beki anatoboa. Japokuwa kuna mtu kama Ibrahim Bacca performance yake ni nzuri, lakini takwimu zetu ambazo zinaangaliwa sana kama nilivyoongea mwanzo ni matokeo umesababisha nini kwenye goli la mpinzani, sio wewe ambaye unazuia washambuliaji wa timu pinzani wasifunge. Kwa hiyo unakuta automatically unaanza kuweka uzito mdogo kwa hawa madefenders yao, Ibra na Zimbwe pamoja na Matampi, Djigui Diarra, maana hao ndio ambao wanacheza eneo la chini. Hao ambao wanacheza juu sasa ndio ambao wana faida kubwa. Kwa hiyo still namuona Aziz Ki kwenye consideration ya namba za magoli na assist anaenda kuwa MVP, kwa sababu ni ngumu sana mchezaji ambaye amebeba kila kitu, amefunga magoli mengi zaidi kwenye timu, ametoa assist za kutosha na timu imefanikiwa kupitia yeye kwa asilimia kubwa kulinganisha na wachezaji wote, ashindwe kuwa MVP ukilinganisha kwenye timu yake na timu nyingine ambao ni washindani. Kwa hiyo still naweza kusema Aziz Ki anaenda kuibuka kuwa MVP wa ligi ya msimu uliotamatika.
Okay. Bwana, tukiachana na hilo lakini bado kuna hoja hapo mimi nataka niizalishe, ni kwamba kwenye idadi ya wachezaji wetu wa ndani kwenye idadi kwenye zile category wamekuwa ni wachache sana. Soka letu kila siku tunaimba linakuwa kupitia hao wachezaji wa kigeni, kama linakuwa kupitia wachezaji wa kigeni, hao kwetu wanakwama wapi katika kuyaendea yale mafanikio, kwenda na upepo ambao sisi tunaenda nao?
Ya, ni kweli, swali zuri sana. Ni kweli ligi yetu inakuwa. Tupo nafasi ya 6 na tulikuwa ya 5. Lakini sababu ambayo ilifanya kuwa ya tusogee tushuke ni ya 6 ni kutokana na viwanja.
Okay.
Yes, sio rafiki sana facilities. Kwa hiyo tukawa tumeshuka, lakini sisi ni bora. Lakini tusipepese macho. Ni bora, lakini ubora unachagizwa zaidi na wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi kuja Tanzania. Tukubaliane hapo, hilo liko wazi kwamba ukiweka in terms of percentage kwa asilimia, pengine sijafanya research, lakini naweza nikasema asilimia 80 ya mafanikio ya soka letu kama taifa yamechangiwa na wachezaji wa kigeni, 20 ndio hawa wazawa. Na nitakupa na mifano ndani ya miaka 4 hii ambayo imepita. Kwa mfano kwenye madirisha ya usajili hujawahi ona mchezaji wa Kitanzania akiongelewa zaidi kutoka Tanzania kwenda kucheza timu kubwa nje ya Tanzania. Ukimuondoa George Mpole ambaye alitoka Geita kwenda Kongo, lakini nje ya hapo hakuna mchezaji mwingine ambaye unaweza ukamuongelea kwamba aliperform, kuna timu zikashindana ofa. Lakini ukija kwa wachezaji wa kimataifa unaweza ukaongelea Luis Miquissone, Chama waliondoka kwa pamoja, si ndio? Yes, waliondoka wakauzwa kwa pesa nyingi, ni wa kigeni. Lakini tunaona pia wakina Mayele wameondoka. Ameondoka mtu kama Kipe msimu huu, Inonga ameondoka, Kanuti ameondoka kwa kwenda sehemu nyingine, yaani hajakosa timu. Kwa hiyo unapata picha kwamba kuna uhusiano mzuri wa wachezaji wa kimataifa kupata timu nje ya nchi kutokana na quality yao inatofautiana sana na sisi kwenye kila kitu ndani ya kiwanja. Kwa mfano mechi kwa mfano ambayo ilichezwa ya Yanga na TS Galaxy, kilipangwa kikosi cha wachezaji wa kizawa karibia chote. Kuna test uliiona, sio kwamba wachezaji wetu ni wabaya, lakini kuna daraja hawajafika. Sasa ile daraja ambalo hawajafika mchezaji wa kimataifa, pale ambapo Mtanzania, mchezaji wa Kitanzania hajafika yule wa kimataifa, wakati wewe umeishia pale, mwenzako pale anazidisha mara mbili yake, maana yake automatically tu atakuondoa kwenye ramani ya wewe kuonekana bora. Kwa hiyo ubora wa wachezaji wetu ukilinganisha na hao wengine wa kimataifa unapishana, lakini sio wote. Kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kubata na wachezaji kimataifa hapa hapa ndani. Kwa mfano, unadhani ni kwa nini Yanga masenta baki wake wote ni wa kizawa?
Kwamba Yanga hawahitaji center backs wa kimataifa, wanahitaji, lakini hawa waliopo wana quality ambayo inaweza ikawabeba na tumeona kwenye mashindano tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu tunahitaji wachezaji wa Kitanzania wenye sifa ama tabia kama za Bacca, Dickson Job, unamwongelea mtu kama Mohamed Hussein ambao in consistency way wamedumu zaidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukaona faida ya kuwa na wachezaji bora wa Kitanzania, ili mradi soka letu tunapoliongelea kwamba limekuwa, basi tunasema limekuwa kwa sababu tuna wachezaji bora wa Kitanzania, lakini hao waliokuja nao pia wamechangia. Lakini kwa hapa wachezaji wa kimataifa wamechangia kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Yes.
Kipengele kingine bwana, nimeona Novatus Dismas, Mbwana Samatta pamoja na Himid Mao wakiwa wanashindania tuzo ile ya mchezaji bora anayecheza nje. Kama watu wamejenga mashaka fulani hivi, na maana tumekosa wachezaji wa kuwashindanisha kwenye kipengele hicho mpaka watu wanafikia mbali zaidi kuweza kumkosoa Himid Mao, kwa nini ameingia kwenye hicho kipengele? Ina maana tumekosa wachezaji hao ambao wanacheza nje wa kuwashindanisha kwenye hicho kipengele cha mchezaji bora ambaye anacheza nje.
Yaani swali jepesi tu. Endapo mtu anakuuliza au ananiuliza mimi, nitamjibu in a simple way. Nje ya hao wachezaji kuna wachezaji gani wengine ambao wameperform kwa muda mrefu? Ukimwondoa bwana mdogo Novatus ambaye ndo ameenda Ulaya sio muda mrefu. Hakuna. Kwa hiyo utamuona Himid Mao. Na Himid Mao ni mchezaji ambaye amedumu zaidi. Sio rahisi kwa mchezaji anayetoka ukanda wa Afrika Mashariki kwenda Misri kukaa kwa muda mrefu kama ambavyo amekaa Himidi. Anatoka timu hii inashuka, anapata timu nyingine. Maana yake mchezaji huyo habahatishi. Kwa bahati mbaya sana tunashindwa ku appreciate wachezaji wetu, na ndio maana maneno yanakuwa mengi, lakini tunajisahau kwamba hawa ambao tunawakosoa sasa hivi kwamba sio bora, tumezalisha wangapi? Yaani tumezalisha kama taifa wachezaji wangapi? Mradi tusipomuona Samatta, tusipomuona Himid Mao, kuna alama nyingine ambayo unasema yes, kalenda mashindano ameperform vizuri, ana muda mrefu ambao ameweza kushiriki kwenye mashindano tofauti tofauti, lazima utampa kwenye kushiriki. Lakini kwa bahati mbaya hao wachezaji hakuna, na hata waliopo ukiwaweka kwenye mizani na hao ambao tumewataja, still wanacheza timu ambazo ni za madaraja ya chini zaidi. Kwa hiyo ni ngumu kumpima mchezaji ambaye anacheza Sweden daraja la 4 na Samatta.
Okay.
Yes, yani ni ngumu sana kumpima mtu kama Novatus Dismas na mchezaji ambaye labda anacheza Uarabuni ligi daraja la pili, kwa sababu tayari tu ukienda tu kwenye factor kwamba ya ushindani, mtu ambaye anacheza Ulaya level ya ushindani ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, hao wachezaji ambao wameingia kwenye hiyo category ambao wanacheza nje ya nchi wanaume wamedeserve, kwa sababu hatuna wachezaji wengine ambao tunaweza tukasema ni alama ya mpira wetu nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay.
Yes.
Bwana, tumalize na hichi kitu. Simba hatujawaona wakicheza kwenye pre-season yao. Azam nao hatujawaona wakicheza. Young Africans wameitumia fursa hii ya mwaliko, lakini tunawaona kupitia television wakicheza. Kwa kile ambacho kimeonekana kwa Young Africans, unaiona Young Africans ambayo inaenda kuwa tishio kama hizi zilizopita za Young Africans za miaka mitatu hii?
Yeah, Yanga wameongeza watu sana. Wameongeza watu wa maana ambao wanakuja kumfungua Gamondi zaidi kwenye option, kuchagua machaguzi sahihi kutokana na aina ya mechi ambayo anaenda kucheza. Na Yanga ameboresha maeneo. Yaani unajua Yanga ni bingwa wa FA na bingwa wa ligi. Lakini unapokuwa bingwa haimaanishi uko bora kwa 100%. Katika ubingwa wako ukifanya assessment au ukiandika report kama kocha, mwisho wa msimu unaweza ukaandika kuna maeneo tulishinda, lakini kuna maeneo nataka kuyaboresha ili msimu unaokuja niwe bora zaidi. Ndio Yanga ambacho amekifanya. Angalia wachezaji ambao wameingia kwenye forward line. Jean Baleke, Prince Dube ni wachezaji ambao huhitaji sana kuwaelezea, yani wakiwa kwenye kiwanja, achana wakiwa majeruhi. Kwa hiyo tayari ni top quality players ambao wanakuja kuongeza uchaguzi wa kocha kwamba kutokana na mechi fulani nikimtumia Baleke itakuwa vizuri zaidi, lakini kutokana na mechi fulani labda watu wanakabia sana chini, nitamtumia Dube ambaye anacheza kwenye maeneo mengi, kulia kushoto, anaweza akasababisha ma center back wao wanatoka kwenye eneo kwa kusogea yeye pembeni na kuchukua mipira kuingia ndani. Kwa hiyo options zinakuwa kutokana na mechi. Angalia eneo la midfield, muongeza mtu kama Chama ambaye ana watu tayari Yanga, lakini umeongeza mtu kama Chama, maana yake anakuja tena kukupa testi nyingine. Kwa hiyo ni wachezaji wa quality ya juu ambao wanakuja kuongeza Uchaguzi sahihi wa kikosi cha Yanga cha Gamondi ambacho ukiangalia mchezaji mmoja mmoja unasema kwa staili hii wapinzani wa Yanga ambao watashindana nao kwenye ligi msimu unaokuja wanapaswa kujipanga vizuri zaidi, kwa sababu kama msimu uliopita hawa wachezaji hawakuwapo ambao wameingiza sasa hizi, alafu wameongeza key players, maana yake wanaenda kuamua mechi katika kiwanja chochote kile. Na hii ni test ambayo unaweza kusema katika miaka ya karibuni sijaiona cream ya namna hii, yani wachezaji wa daraja hii kucheza sehemu moja. Wana wachezaji wakubwa na majina makubwa sana, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri, namna ya kumanage wachezaji wakubwa inahitaji utashi mkubwa sana, kwa sababu kila mchezaji kwanza ni star. So katika hao mastar kuna mmoja anaweza akataka kuwa juu zaidi ya wenzake. Hapo unapopenda kwa kuna mpasuko. Nitakukumbusha mfano mdogo. Galacticos Real Madrid ile ya 2002 ya kina Ronaldo de Lima, Luis Figo, Zinedine Zidane, mtu kama David Beckham alikuja 2003, Raul Gonzalez Blanco, Mario Guti. Yaani ile ilikuwa Galacticos kweli ambayo Ronaldo akikosea Luis Figo hawezi kumpigia kelele kwa sababu wote ni wakubwa. Kwa hiyo ndo anaiona taswira hiyo pia kwenye hii Yanga ambayo ina Pacome, ina Aziz Ki, ina Chama, ina Dube, ina Maxi. Yaani kama kuna huo ukubwa, na kwenye huo ukubwa inawezekana ukawa umekosea kwa kawaida kama kwenye sehemu ya mchezo ukashindwa kumrekebisha mwenzako kwa sababu unahofia ukimwambia atarespond vipi, kwa sababu tayari nyote ni wakubwa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa pia hapo kwa kocha kuweza kumanage hicho kitu.
Okay.
Yes.
Bwana, mimi nina swali la kizushi tumalize na hapa kwenye hili swali bwana, tunajibu kwa kumfuata mmoja au kwa kumuondoa mmoja na kuondoka naye mmoja. Young Africans kuna Jean Baleke ambaye tumemwona anacheza, lakini pia kuna tetesi za kumsajili bwana Kibu Dennis. Katika hao wachezaji wawili mmoja wapo hapa anatakiwa aingie Yanga, mmoja atoke. Kuna mchezaji hapa anabidi atoke na mmoja aingie.
Yaani
Kwako wewe?
Kibu na Jean Baleke tayari amesajiliwa, Kibu aingie.
Yaani kuna hitaji kwa sasa la mchezaji mmoja hapo.
Yaani katika wawili mmoja asajiliwe Yanga.
Mmoja asajiliwe Yanga.
Yes, Baleke.
Baleke.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kibu Dennis bado wataendelea kumfaa Simba ama Simba waachane na Kibu Dennis?
Pengine hapana.
Kwamba wasimwache.
Wasimwache.
Okay.
Na sababu unajua kuna wachezaji ambao technically ni wazuri, lakini kuna wachezaji ambao tactically ni wazuri zaidi. Ukimwongelea Kibu technically sio mzuri sana. Yaani ufundi, yani kupasia, sehemu ya kufanya maamuzi sahihi mara nyingi ana makosa, lakini kimbinu Kibu atakulisha kitu ambacho Ngoma hakupi, hakupi Chama, hakupi Aziz Ki, hakupi mchezaji yote ambaye ana tabia ya kushambulia, hakupi Onana, hakupi Luis Miquissone. Atakupa test ya tofauti, atakupa test kama ya Maxi, ndio tabia zake. Yani timu isipokuwa na mpira Kibu utamuona zaidi, na ndio maana hata Simba ya msimu uliopita ambayo haikuwa nzuri sana in terms of performance, lakini ukiulizwa wachezaji watatu ambao walikuwa na sifa kubwa zaidi ya kutembea eneo kubwa la kiwanja, huwezi kumwacha Kibu, huwezi kumwacha Saido Ntibazonkiza, huwezi kumwacha Mzamiru Yassin ambao walikuwa wanatembea zaidi, lakini Kibu kwenye mechi za intensity ya juu ndio utamuona faida yake. Maana yake hapo ni mbinu, mwalimu anamtumia kimbinu zaidi kuwaangamiza wapinzani, sio kufunga magoli. Timu isipokuwa na mpira, timu ikiwa na mpira, Kibu anaweza akakupa silaha kubwa zaidi timu wakati haina mpira kuliko wakati ikiwa na mpira kwenda kwenye kushambulia, kwa sababu usahihi wake wa matendo au tunaita technical proficiency, ustadi wa kiufundi wa Kibu sio daraja la juu, na ndio maana unaona kuna makosa mengi wakati mwingine anafanya. Sehemu ya kupasia anataka kuhold mpira, huo ndio ufundi ambao tunauongelea, lakini kimbinu Kibu ni mchezaji muhimu zaidi.
Okay.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, hapa nilikuwa na Faraji Mustafa ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Amegusia vitu vingi sana kwenye tuzo, Kibu, uhitaji wake kuendelea kubakia Simba ama kuondoka. Yeye amekwambia wana Simba endeleeni kushikilia hapo hapo mliposhikilia, Kibu Dennis aendelee kucheza Msimbazi kutokana na hizo fakti zake alizotoa. Lakini pia kwenye klabu ya Yanga, Jean Baleke na Kibu Dennis, nani ambaye anaona Wa kwenda naye yeye ameenda na Jean Baleke bwana, sababu zake ameshakupa tayari uchambuzi. Kama hujashiba we review hii interview, nadhani utapata vitu vingi zaidi. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Tengo, lakini hii ni Kishamba TV.